Rufaa oye! Kwa hiyo na mimi nitatoa hapa mchango wangu, japokuwa mkurugenzi mtendaji alikuwa anasema leo tumemuita sio kwa ajili ya yeye atoe mchango, lakini apokee. Sasa nikishapokea lazima na mimi nitoe mchango ili hayo majengo yakijengwa niwe nasema jamani, na mimi mchango wangu huko pale, si ndio jamani? Sasa leo tunapokea mifuko hiyo 610. Tunashukuru sana kwa mchango huo mkubwa. Mimi nitoe ahadi, lakini sasa hiyo ahadi itatimizwa taratibu kwa ajili ya kiasi hicho kinachohitajika, na kwa sababu kwa kweli mdau huyu amejisogeza parefu, maana mifuko 610 sio wasiara jamani, ni parefu sana. Kwa hiyo pamoja na hizi shukrani, mimi kama mbunge wa Mbeya mjini kupitia Tulia Trust tutaleta hayo matofali yote yanayohitajika kwa ajili ya kujenga hivyo vyumba vitatu vya upasuaji wa kibingwa. Kwa hiyo tutaleta matofali ya kuanzia, alafu tutaendelea kuleta kadri ujenzi unavyoendelea. Tutakamilisha hayo matofali 9,000 ili kazi hii iweze kukamilika haraka iwezekanavyo. Na kwa hivyo niwaombe sasa wadau wengine, kwa sababu fundi mkuu hapa kwa namna alivyotaja hizo hesabu nimepata picha kwamba kila kitu kina hesabu na madirisha na kila kitu ambacho kinahitajika hapo. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine, tuliposikia hapa mifuko 610, ile 10 mimi ndo nilisikia sana. Kwa hiyo hata wewe ukileta shilingi 10,000 hapa tunapokea, 2,000 tunapokea, hata 1,500 tunapokea, hata 400.
Hii habari ya upasuaji wa moyo pamoja ubongo na mishipa ya fahamu ni huduma ambazo hapo awali zimekuwa zikipatikana Dar es Salaam. Kwa mfano moyo tunafahamu Jakaya Kikwete. Serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini mahitaji ya sekta ya afya ni mengi sana na ni makubwa na ni gharama. Kwa hiyo serikali peke yake ni wazi haiwezi kufanya kila kitu na kikakamilika. Kwa hiyo wananchi tuna kila sababu ya kushiriki, na sisi tunaamini hospitali ni sehemu mojawapo nzuri sana ambayo mtu anaweza kutoa sadaka na ikapokelewa na Mwenyezi Mungu. Tuliona tuanze kwa fedha za ndani, na tukasema kwa sababu tuna wadau na wazabuni ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, tukasema tunapojenga hili tuwaombe tukae nao kikao, waendelee kutuletea zile vifaa vya ujenzi ili kazi iendelee, na sisi kadri tunavyopata pesa tunaendelea kulipa. Mmoja akasema mimi hiyo kazi ya kusupply na kulipwa kadri mtakavyokuwa mnahitaji nitafanya, lakini pia hiyo hospitali naiona ni ya kwangu kwa sababu imenihudumia mimi pamoja na familia yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka pia nitoe mchango wa kuchangia sehemu mojawapo ya mahitaji, na kwa hiyo nitachangia simenti.
Mimi nipo hapa kumwakilisha kaka yangu ambaye kidogo angependa sana kushiriki na ambaye aliguswa kwa ajili ya kitu hichi ambacho alikisikia, alipata taarifa kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla ya hospitali. Hivyo akaamua kujitoa ikiwa ni sehemu yake ya shukrani kwa madaktari na hospitali kwa ujumla, kwa kuwa amepata huduma za kiafya kwa muda mrefu katika hospitali hii. Kwa hiyo akaona iwe ni sehemu yake kutoa shukrani na sadaka katika hospitali hii.